Niombe wakati huu upate kuketi. Asanteni sana timu ya kusifu na kuabudu. Mungu awabariki kwa huduma yenu njema na nzuri ambayo mmeifanya jioni ya leo. Basi niwakaribishe na nyie mpate kuketi. Wapendwa, Bwana Yesu asifiwe sana. Ninawasalimu katika jina la Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo. Nisaidie kumsalimia jirani yako kulia na kushoto kwako kwa maneno yoyote mazuri ambayo ungependa kumwambia. Kama amependeza, mtie moyo. Biblia inasema tutiane moyo, mtie tu moyo. Mwambie kwa kweli umependeza. Mwambie umependeza, mwambie una mvuto. Lakini zaidi sana jamani, mhubiri wetu yupo katika nyumba ya ibada. Ni vizuri sana kuanza na mhubiri anapoanza ili ujue ametoka wapi, na pale anapohitimisha pia unakuwa unajua umeanza naye wapi. Kwa hiyo nakupongeza sana kwa sababu unaanza na mhubiri wetu. Jina la Bwana libarikiwe. Na basi bila kuchukua muda mrefu, kaa sawa sawa, kaa tayari kwa ajili ya kuyapokea maneno ya Mungu ambayo yatahudumiwa na mtumishi huyu mkuu wa Mungu kuanzia leo hadi ile siku ya Jumapili. Na Mungu akupe neema na upendeleo wa kuendelea kuwepo pamoja na hali ya hewa wakati mwingine inabadilika. Kama leo kidogo kuna mawingu mawingu, lakini umejitahidi kuwepo. Mungu akubariki sana. Mhubiri wetu ni rafiki yangu wa karibu kabisa, ndugu Ignas, mtumishi wa Mungu mzuri na ni rafiki. Sisi tunajiona kama familia moja. Wakati mwingine tunaongea mambo tunasema haya mambo ya kifamilia. Kwa namna ambavyo tumekuwa tukiwa na network nzuri na mshikamano baina yetu. Katuheshimu sana, kaja na mke wake. Lakini pia mimi nimshukuru kwa kukubali mwaliko wetu, kwa sababu ni mtu mwenye majukumu mengi, si tu ya kanisa la mahali pamoja. Huyu ni kiongozi wa kijimbo katika moja ya idara zetu jimboni, lakini zaidi sana ametumiwa mara nyingi sana na makao makuu ya kanisa letu kwenda kufanya huduma mbalimbali, na hivi karibuni mwezi wa pili mpaka watatu nadhani pale mwanzoni amekuwa na huduma kuzunguka mikoa mbalimbali katika majimbo mbalimbali, akiwa mjumbe aliyotumwa na viongozi wetu wa jimbo kuendesha makongamano ya zile conference za kijimbo. Kwa hiyo ni mtu ambaye ninaona Mungu ametupendelea kumpata wiki hii, na naamini tutaenjoy sana kwa pamoja naye. Ana muda wa kutosha kabisa mpaka muda ule ambao tunamaliza kwa kawaida. Kwa hiyo usifanye haraka kuondoka, na naamini akaanza kuhubiri hutatamani kuondoka, utatamani uwepo hadi mwisho. Lakini tukumbuke ratiba yetu huwa ni ya kumaliza saa 1:30. Kwa hiyo hiyo ndio ratiba rasmi. Lakini huwa tunamaliza mapema saa 1, saa 1:15, lakini rasmi ni saa 1:30. Kwa hiyo usiwe na pressure, mwambie jirani yako usiwe na pressure. Hebu naomba wakati tusimame tunapomleta mtumishi wa Mungu Ignas Mpunga kwa ajili ya maneno ya Mungu. Makofi mengi kwa Bwana anapokuja wewe mtumishi wa Bwana. Makofi tena mengi, mengi tu, mengi tu, mengi tu. Amen. Asante.
Tafadhali ongeza tena makofi mengi kwa Yesu. Haleluya. Nimefurahi sana kuwepo tena nyumbani hapa kwetu Harvest Christian Center. Kwa mara nyingine, endeleeni na kazi ya Mungu ambayo inakuja hapo baadaye. Haleluya. Barikiwe sana. Wengi ni marafiki zangu na furahi. Asante sana mchungaji pamoja na baraza lako la wazee na washirika wote. Na pamoja nami nimekuja na mke wangu, nafikiri sasa mnamfahamu kidogo, anaitwa nadhani mmoja kati ya siku hizi chache atakuja kutusalimia, lakini niko na kijana Nimefurahi kukuona na umefanya vizuri kuja, lakini naomba twende wote pamoja mpaka mwisho. Bwana asifiwe. Haleluya. Wangapi wanamtazamia Mungu kwa mambo makubwa wiki hii? Wangapi wanamtazamia Roho Mtakatifu kutujaza tena katika juma la Pentekoste katika jina la Yesu? Baba, ninakushukuru sana, asante kwa wema wako na fadhili zako. Ninakushukuru mno kwa kunipa nafasi ya kusema na watoto wako katika juma hili la Pentekoste, kuanzia leo hata siku ile ya Jumapili ambayo tutakuwa tukimaliza kongamano hili. Roho Mtakatifu, tunapokuhubiri wewe mwenyewe unajitosheleza. Nisaidie kusema vile unavyotaka, lakini ukatujaze namna isiyo ya kawaida, ukatuhudumie kwa namna isiyo ya kawaida, ukaponye kwa namna isiyo ya kawaida, ukafungue kwa namna isiyo ya kawaida, ukatuuishe tena kwa moto mkubwa kwa namna isiyo ya kawaida. Nasi Bwana hatutagusa utukufu, lakini utukufu na heshima tutarudisha kwako, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, ninaomba na kushukuru, amen. Sasa unaweza ukamsalimia ulio wa kushoto, alafu ukakaa katika uwepo wa Mungu aliye hai. Jina la Bwana wetu Yesu, jina la Bwana libarikiwe, jina la Yesu libarikiwe. Katika kipindi hiki na kongamano hili ambalo tutakuwa nalo, nitafundisha zaidi na Mungu atatusaidia kujazwa na kutembelewa na nguvu nyingi za Mungu katika jina la Yesu. Na katika kongamano hili nitakuwa na somo ambalo nimelipa kichwa kinasema Roho Mtakatifu na matokeo makubwa ndani ya maisha ya muamini. Roho Mtakatifu na matokeo makubwa ndani ya maisha ya muamini. Nimefurahi kuwaona watu wangu wa praise. Mungu awabariki sana, asanteni sana, mbarikiwe sana. Haleluya. Roho Mtakatifu na matokeo makubwa ndani au katika maisha ya muamini. Utanisaidia kuandika, nitashukuru sana kwa sababu napenda sana kufundisha na kuweka msingi katika neno, ili tunapokwenda kupata matokeo tupate yale matokeo halisi yaliyokusudiwa. Jina la Bwana libarikiwe. Maandiko yangu ya utangulizi katika kitabu kile cha Matendo ya Mitume sura yake ya kwanza mstari wa 4 mpaka mstari wa 8. Matendo ya Mitume sura yake ile ya kwanza na mstari wa 4 mpaka wa 8. Kama umeandika nitashukuru sana. Na kitabu kile cha Yohana Mtakatifu sura ya 16 na mstari wa 6 na kuendelea mpaka 13 hapo. Na kitabu pia cha Yohana hiyo hiyo sura ya 7 na mstari wa 37 mpaka 39. Na kuongezea maandiko mengi kidogo kwa sababu nataka kuweka msingi. Kitabu cha Ezekieli sura ya 47 mstari wa kwanza mpaka wa 11. Bwana asifiwe. Narudia tena kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya kwanza mstari wa 4 mpaka wa 8. Kitabu cha Ezekieli sura ya 47 ile mstari wa kwanza mpaka wa 11. Kitabu cha Yohana sura ya 16 mstari wa 6 na mpaka wa 13 au 15, na kitabu cha Yohana sura ya 7 mstari wa 37 mpaka wa 39. Biblia inasema, nisome kitabu cha Matendo ya Mitume ile sura ya kwanza na mstari wake wa 4 mpaka wa 8. Biblia inasema, hata alipokuwa amekutana nao aliwaagiza wasitoke Yerusalemu, bali waingoje ahadi ya Baba ambayo wamesikia habari zake kwamba, ya kwamba Yohana alibatizwa, habari zake kwamba, ya kwamba Yohana alibatiza kwa maji, bali ninyi mtabatizwa katika Roho Mtakatifu baada ya siku hizi chache. Basi walipokutanika wakamuuliza wakisema, je, ni wakati huu ndipo utakapowarudishia Israeli ufalme? Akawaambia, si kazi yenu kujua nyakati wala majira Baba aliyoyaweka katika mamlaka yake mwenyewe. Mstari wa 8 anasema, lakini mtapokea nguvu akiisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu na katika Uyahudi wote na Samaria na hata mwisho wa nchi. Ukisoma kitabu cha Yohana 16 mstari wake wa 6, Biblia inasema mambo mazuri ya baraka hayo. 16:6, Biblia inasema mstari wa 7 nianze, anasema, lakini mimi nawaambia iliyo kweli, yafaa ninyi, yawafaa, sema yatufaa, yatufaa sisi. Aha, Yesu anasema, anawaambia wanafunzi wake, yawafaa ninyi mimi niondoke, kwa maana mimi nisipoondoka huyo msaidizi hatakuja kwenu, bali mimi nikienda zangu nitampeleka kwenu, naye akisha kuja huyo atauhakikisha ulimwengu kwa habari ya dhambi na haki na hukumu. Kwa habari ya dhambi, kwa sababu hamkuniamini mimi, na kwa habari ya haki, kwa sababu mimi naenda zangu kwa Baba wala hamnioni, na kwa habari ya hukumu, kwa sababu mkuu wa ulimwengu amekwisha kuhukumiwa. Hata bado ningali ninayo mengi ya kuwaambia, lakini hamwezi kuyastahimili hivi sasa. Lakini yeye atakapokuja huyo Roho wa kweli atawaongoza watie kwenye kweli yote, kwa maana hatanena kwa shauri lake mwenyewe, lakini yote aliyotakayoyasikia atayanena, na mambo yajayo atawapasha habari zake. Soma kitabu cha Ezekieli, unaona Mungu anamwonyesha Ezekieli maono ya maji yakiwa yanatoka kwenye kiti cha enzi, na Biblia inazungumza kwa habari ya maji yale yanayotoka, nini kinatokea. Naomba nisome hapo kwa haraka, lakini ni andiko ambalo nasoma kwa msingi, ila uko mbele safari itatusaidia kuelewa nini nataka kusema. Sasa baada yake akanileta tena mpaka lango la nyumba, na tazama, maji yalitokayo chini ya kizingiti cha nyumba kwa njia ya mashariki, maana upande wa mbele wa nyumba ulielekea upande wa mashariki. Ndipo akanileta nje kwa njia ya lango upande wa kaskazini, akanizungusha kwa njia ya nje mpaka lango la nje kwa njia iliyoelekea mashariki. Na tazama, maji yalitoka upande wa kuume. Na alipotoka mtu yule mwenye uzi wa kupimia mkononi mwake kwenda mashariki, akapima dhiraa 1000, akanivusha maji yale. Maji yakafika kwenye viwiko vya miguu. Kisha akapima dhiraa 1000, akanivusha maji yakafika mpaka magoti. Kisha akapima dhiraa 1000, akanivusha maji yakafika kwenye kiuno. Kisha akapita dhiraa 1000, yakawa mto nisiyoweza kuvuka, maana maji yale yamezidi maji ya kuogelea, mto usiovukika. Akaniambia, mwanadamu, je, umeyaona haya? Kisha akanichukua akanirudisha mpango mpaka ukingo wa mto. Basi nikiisha kurudi, tazama, kando ya ukingo wa mto ilikuwako miti mingi sana upande huu na upande huu. Ndipo akaniambia, maji haya yanatoka kwenda pande za nchi ya mashariki, nayo yanashuka mpaka Araba na kuingia katika bahari. Maji yatokezayo ya baharini na maji yake yataponyeka. Tena itakuwako kila kiumbe hai kisongamanacho kila mahali itakapofika mito hiyo kitaishi. Kutakuwako wingi mkubwa wa samaki, na kwa sababu maji hayo yamefika huko, maana maji yale yataponyeka na kila kitu kitaishi popote itakapofikia mto huo. Tena itakuwa wavuvi wasimamapo karibu nao toka Engedi mpaka Eglaim, patakuwa ni mahali pa kutandazia nyavu. Samaki wao watakuwa namna zao mbalimbali kama samaki wa bahari kubwa, wengi sana. Na karibu na mto huo, juu ya ukingo wake, upande huu na upande huu, utamea kila mti wa chakula ambao majani yake hayatanyauka wala matunda yake hayatatindika kamwe. Utatoa matunda mapya kila mwezi, kwa sababu maji yake yanatoka mahali patakatifu, na matunda yake yatakuwa ni chakula, na majani yake yatakuwa ni dawa. Kumbe iko kulikuwa na kunishtua namna gani? Mimi napambana hapa, kumbe teknolojia imeshakaa vizuri. Jina la Bwana libarikiwe. Katika kongamano hili natamani niseme na wewe, na Na Mungu anisaidie unielewe, lakini nataka zaidi sana Roho Mtakatifu awe halisi kwenye maisha yako na kwenye kanisa letu katika jina la Yesu. Nataka kusema kuhusu Roho Mtakatifu na matokeo makubwa ndani ya maisha ya mwamini. Katika siku za leo na nyakati hizi za uamsho, tunamtaka sana Roho Mtakatifu kulirejea kanisa. Tunamtaka sana Roho wa Bwana kuturejea tena na kujazwa tena, ili yale matokeo makubwa ambayo ni sababu ya Roho Mtakatifu kuja ndani ya maisha yetu na ndani ya kanisa yawe halisi katika jina la Bwana wa majeshi aliye hai. Tumechoka kuwa na lugha, watu kunena kwa lugha, mara watu wananena sana, lakini hakuna matokeo kwenye maisha. Na lugha nyingine nashawishika kusema ni lugha za Kichina, maana tunanena lakini hakuna matokeo ndani ya maisha ya watu. Sasa katika juma hili nitamzungumza Roho Mtakatifu, lakini hasa nitazungumza juu ya matokeo makubwa katika maisha yake katika jina la Bwana. Kama kimekuwa kilio cha askofu wetu mkuu na kimekuwa kilio cha miaka hii 13 ya moto wa uamsho, ni kumuona Roho Mtakatifu akiwa halisi kwenye maisha ya mwamini, na tuone sura ya Roho Mtakatifu ndani ya maisha ya kila mwamini katika jina la Bwana. Na mimi naamini kabisa na ninamwomba Mungu aliye hai akusaidie wewe ambaye umekuja kwenye kongamano hili. Utapokea nguvu mpya, lakini utajawa kwa kiwango ambacho mabadiliko makubwa yatatokea kwenye maisha yako katika jina la Yesu Kristo. Kataa kutembea kuwa mtu wa kawaida, kataa sana. Jina la Bwana libarikiwe. Kataa sana kuwa mtu wa kawaida. Natamani uyatamani uyaone matokeo ya Roho Mtakatifu kukaa katika maisha yako katika jina la Bwana wa majeshi aliye hai. Sasa maandiko haya nimekusomea yamebeba sura kubwa mbili. Yamebeba kwanza ahadi ya Mungu ya Yesu Kristo kwa watu wake. Katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya kwanza mstari wa 4 mpaka wa 8, Biblia inasema alipokutana nao akawaambia wasitoke Yerusalemu, wasubiri kwanza ile ahadi ambayo ilitamkwa kwao, wasiondoke kuingia kwenye kazi, wasiondoke kuyaishi maisha ya wokovu pasipo Roho Mtakatifu kutembea na kujaa katika maisha yao. Lakini maandiko mengine ambayo nimekusomea hapa yanaonyesha matokeo makubwa ambayo yanafanyika pale ambapo Roho Mtakatifu anakuwepo. Jina la Bwana libarikiwe. Nikisoma katika kitabu cha Ezekieli nimekusomea, nitakusomea tena huko siku za mbele. Leo nimekupa tu kama utangulizi. Anazungumza kwa habari ya mfano wa maji. Roho Mtakatifu anaongea kwa mfano wa maji, na unaposoma kwenye Biblia kuna namna ambavyo Roho Mtakatifu anasemwa. Kuna mahala ameitwa kwa mfano wa upepo, kuna mahala ameitwa kwa mfano wa moto, na kuna mahala amefananishwa na maji. Katika Yohana sura ya 7 na mstari wa 37, Yesu anawaambia kila mwenye kiu aje kwangu, maana yoyote ajaye kwangu mito ya maji yaliyo hai itatoka ndani mwake. Na anasema alikuwa akiongea habari za Roho Mtakatifu ambazo wale wanaomwamini watapokea hapo baadaye. Kwa unapoona maji yanazungumzwa, jua kwamba anazungumzwa Roho Mtakatifu katika maisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa tunauona huu mto ambao ulipofika kila eneo ulileta uzima. Anasema akapima dhiraa 1000 ikawa maji ya kwenye hapa chini. Akapima 1000 tena ikawa kwenye magoti hapa. Akapima tena ikaenda kwenye kiuno. Akapima tena ikawa mto usiovukika. Na ule mto sasa kila ulipokwenda ulianza kuleta matokeo. Biblia inasema ulienda kwenye bahari iliyokufa, ile bahari ikawa hai tena. Ukafika mahali wavuvi walishafika mahala wakachoka kuvua samaki. Ule mto ulipofika, yale maji yaliponywa, samaki zikaanza kutokea tena katika jina la Bwana. Nami natabiri katika jina la Yesu kwamba mto huu utakapotunyeshea na utakapofika hapa katika juma hili, samaki zitatokea kwa jina la Yesu. Matokeo makubwa yatatokea katika jina la Bwana wa majeshi aliye hai. Biblia inasema wavuvi wakakimbilia kuvua, lakini kando kando ya ule mto Ilitokea miti imejaa, na ile miti ikawa inazaa matunda ya kila namna, na Biblia inasema matunda yake yakawa ni chakula na majani yake yakawa ni dawa. Nitakueleza vile ambavyo Roho Mtakatifu anapofika kwenye maisha utachanua kama mti katika jina la Yesu. Katika jina la Bwana utazaa matunda kwa wakati, na Biblia inasema sio tu kuzaa kwa wakati, hapana, utafanyika kuwa faida kwa watu wengine. Pokea hiyo neema katika jina la Bwana wa majeshi aliye hai. Jina la Bwana libariki. Sasa nisikilize kidogo. Leo nataka niweke msingi. Sema naweka msingi mhubiri. Nataka niweke msingi kidogo. Kesho nitaanza kusema mambo makubwa kutokea pale. Lakini leo nataka tuangalie kama utangulizi, nimseme kidogo kwako, huyu Roho Mtakatifu ni nani? Bwana Yesu asifiwe sana. Nianze kumsema hapa. Tunapozungumza habari ya Roho wa Bwana, nimseme hapa kidogo kabla sijakwenda kwenye matokeo. Nimseme Roho Mtakatifu ni nani? Roho Mtakatifu ni nani? Huyu Roho Mtakatifu ni nani? Na kwa nini Roho Mtakatifu? Jina la Bwana libarikiwe. Kama unaandika, nataka uandike mambo yafuatayo. Roho Mtakatifu ni Mungu. Mungu tunayemwamini sisi, tunaamini Mungu mmoja aliye na nafsi tatu. Jina la Bwana libarikiwe. Hiyo kama unaweka je, mchungaji simamishe. Si ndio? Ukisimamisha hivi ita reflect vizuri. Maana kule hana monitor, mmemsahau. Simamishe hivi muangalizie. Weka kule. Ewa, jina la Bwana libarikiwe. Roho Mtakatifu ni Mungu. Sawa sawa. Sisi tunaamini Mungu mmoja aliye na nafsi ngapi? Tatu. Katika kitabu cha Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 5 mstari wa 8, Biblia inasema wako watatu washuhudiao mbinguni, na watatu hawa ni mmoja, Baba, Mwana na Roho. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo tunamwamini Mungu aliye mmoja, naye amegawanyika katika nafsi zake tatu, yaani Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Mungu Roho Mtakatifu au Roho Mtakatifu ni nani? Ni Mungu. Jina la Bwana libarikiwe. Na kwa nini ni Mungu? Ni kwa sababu ana tabia za kiungu. Nataka tuangalie kwenye Biblia kidogo tabia zake kama 4 hivi au 5. Alafu nataka kuweka msingi tu hapa. Nataka tuone tabia zake zinazomfanya kuwa ni Mungu. Ana tabia gani? Kwa nini aseme Roho Mtakatifu ni Mungu? Tabia zake ni zipi ambazo zinampa kuwa Mungu? Jina la Bwana libarikiwe. Usishangae ukiona mtu anatuombea wewe unatikisa hivi kidogo dadangu. Sasa nakupa ruhusa, huwezi kufanya chochote. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Sifa ya kwanza ya huyu Roho Mtakatifu kuwa Mungu, au sifa yake inayomuonyesha kwamba yeye ni Mungu, yeye ni wa milele. Yeye ni wa milele. Katika kitabu cha Waebrania sura ya 9 na mstari wa 14. Kitabu cha Waebrania sura ya 9 na mstari wa 14, na kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 2, na kitabu cha Ufunuo sura ya 22 mstari wa 17. Roho Mtakatifu ni wa milele. Narudia tena maandiko katika kitabu cha Waebrania sura ya 9 mstari wa 14 na kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mstari wake wa 2 na kitabu cha Ufunuo wa Yohana sura ya 22 mstari wa 17. Ukisoma hapo katika kitabu cha Waebrania, mwandishi wangu sasa pale, kama wewe na mtu wangu wa media, tuwa tunakwenda haraka sana kwenye maandiko haya chapu, sawa sawa. Ukisoma andiko hilo, Biblia inamzungumza Roho Mtakatifu kuwa ni eternal spirit, na sifa ya umilele ni sifa ya Mungu. Hakuna mwanadamu, hakuna kiumbe chochote chenye sifa ya umilele isipokuwa ni Mungu ambaye alikuwepo kabla ya mwanzo na atakuwepo baada ya miisho. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa Roho Mtakatifu ana sifa ya umilele. Unaposoma kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza, unamuona anakuwepo kabla ya kuumbwa misingi ya ulimwengu. Biblia inasema kabla ya kuumbwa misingi ya ulimwengu. Sasa basi si zaidi damu yake Kristo ambaye kwamba kwa roho wa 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 kwa sifa yake inayomtambulisha kama Mungu ya kwanza ni Roho Mtakatifu wa milele, hana mwisho wala hana mwanzo. Nimekusomea kitabu cha Mwanzo ile sura ya kwanza. Biblia inasema kabla ya kuumba mambo yote, Roho Mtakatifu alikuwa ametulia juu Akakaa hapo kabla ya kuumbwa misingi ya ulimwengu, na baada ya kuwatamia kila kilichosemwa na Mungu kikatokea katika jina la Yesu. Na unapomsoma kwenye Biblia, anatembea kwenye Biblia nzima, anatembea na manabii kwenye Biblia nzima, anawavuvia na kuwasaidia kuyatamka yaliyo mapenzi ya Mungu katika jina la Bwana. Lakini anahusika wakati Yesu anazaliwa. Na baada ya hapo unapomsoma katika vitabu vyote vya Biblia, unakwenda kitabu cha Ufunuo Yohana sura ya 22 na mstari wa 17, unamuona Roho Mtakatifu tena anakuwepo wakati mwingine wa maisha baada ya maisha haya. Jina la Bwana libarikiwe. Ni Roho wa milele. Jina la Yesu libarikiwe. Namba 2, Roho Mtakatifu yuko mahali pote. Sifa yake ya uungu hiyo, He is omnipresence, yuko mahali pote. Kitabu cha Zaburi sura ya 139 na mstari wa 7 na wa 8, yuko mahali pote, yuko mahali pote, yuko mahali pote. Jina la Bwana libarikiwe. Yuko mahali pote. Mwandishi wa Zaburi anasema, niende wapi nijiepushe na Roho wako? Niende wapi nijiepushe na uwepo wako? Nikienda kuzimu upo, nikienda wapi ni upo, wewe Mungu upo. Kwa hiyo Roho Mtakatifu yuko mahali pote. Nisikilize nikwambie, ndio maana Yesu akawaambia wanafunzi wake ya kwamba subirini ninyi, kwa sababu inawafaa ninyi mimi niondoke, maana nisipoondoka Roho Mtakatifu hatakuja kwenu. Nataka nikufundishe kidogo. Mimi ni mhubiri ambaye napenda kufundisha kweli, sawa sawa, eh? Na mwezi wiki hii utajifunza sana, sema utajifunza sana. Sio mhubiri wa kupenda kupiga makelele, nakwambia, mimi napenda kutengeneza substance, ni kuacha na vitu vitakavyokubadilisha kwenye maisha yako. Sikiliza, mnamfahamu Yesu, sio? Yesu alivaa mwili. Alipovaa mwili alikuwa na uwezo wakati huo, kuwepo wakati huo. Akiwepo Galilaya anakuwa hayuko Samaria, unajua hiyo? Katika ulimwengu wa mwili. Si unajua? Si unajua? Ili Yesu awe na sisi lazima uwepo katika ulimwengu wa roho. Jina la Bwana libarikiwe. Ndio maana akawaambia, sikiliza, ni vizuri mimi niende kwa sababu nisipoenda yule msaidizi hatakuja. Na nataka nije kwa sababu yule msaidizi atakuwepo na ninyi popote mtakapokuwa katika jina la Yesu. Na kupitia yeye Roho Mtakatifu mimi nitaingia ndani yako, alafu Baba na Mwana tutafanya makao ndani yako kwa jina la Bwana. Na nikifika hapa nasikia raha kwa sababu nikiwa Bunju Roho Mtakatifu yuko, nikiwa Bagamoyo Roho wa Bwana yupo, nikienda Zanzibar na Morogoro Roho wa Bwana yupo katika jina la Yesu. Mahali ambapo hata mchungaji wako hayupo, Roho wa Bwana yupo mpaka chumbani katika jina la Yesu Kristo. Na ndio maana Yesu akasema inawafaa ninyi mimi niondoke. Haleluya. Anakaa ndani yetu, na kwa sababu yuko mahali pote, hata kama mchungaji hayupo, najua Roho wa Bwana yupo katika jina la Yesu. Wale watu nataka niwatie moyo wanaofika mahala wanadhani wako peke yao. Uko peke yako kwa sababu ulihisi uko peke yako, lakini Roho wa Bwana akiwepo, hata wanapokuacha wote, Roho wa Bwana hajakuacha katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Jina la Bwana libarikiwe. Napenda sana Roho wa Bwana. Yusufu alipoachwa na wote, Roho wa Mungu hakumwacha. Na Roho anapoacha akatembea na wewe, nataka nikwambie kila utakapokwenda kutatokea matokeo makubwa katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Haleluya. Una haja ya kulia, unahitaji kuwa na Roho wa Bwana. Ndio maana Musa akasema, uwepo wako usipoenda nasi usitutoe hapa. Natamani kila unapokuwa Roho Mtakatifu, hapo ndipo niwepo, maana nikiwepo hapo lazima mambo yatokee. Na ninatangaza katika jina la Bwana kwa Wakristo wa Bunju HCC, Roho wa Bwana atembee na nyinyi katika jina la Yesu. Haleluya, haleluya. Ni Roho aliyoko mahali pote. Unapoona watu hawapo, Roho wa Bwana yuko hapo katika jina la Yesu. Una haja ya kulia sana, una haja ya kulia sana, na utanielewa anapokuwepo hapo mambo gani yanatokea. Acha nikae na break kidogo, maana niko kwenye utangulizi. Sawa sawa, eh? Haya, andika namba 3. Roho wa Bwana sio tu kwamba yuko mahali pote. Roho Mtakatifu anajua yote. Haleluya.
Nataka unifuatilie vizuri kwa sababu hizi sifa ndizo zitatengeneza misingi yangu huko mbele. Ndio natengeneza misingi yangu huko mbele. Is omniscience. Anajua mambo yote. Kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura ya pili na mstari wa 10 na wa 12. Wakorintho wa kwanza sura ya pili mstari wa 10 na wa 12. Anajua mambo yote. Tunamhitaji sana huyu Roho Mtakatifu. Anajua mambo yote. Unaweza ukaongeza hapo kitabu cha Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya pili na mstari wa 27. Anajua mambo yote. Hii ni sifa ya Mungu kujua mambo yote. Haleluya. Haleluya. Ndio maana huko mbele nitakapokuambia lazima matokeo yako yawe makubwa, ubadilike, yaani uwe mtu wa tofauti sana, kwa sababu uliye naye anajua mambo yote. Jina la Yesu libarikiwe. Na natamani uelewe hii ili usikamatwe na wimbi la manabii. Na wengine inawezekana mko labda mko hapo makanisa mengine hapo wanaokwenda kuua profesa hapa, God hapa. I can see, naona kwako, naona sijui nini. Unajua wale manabii wanavyosema, wewe unaitwa jina lako naona kama linaanzia na S S S S S. Ehe, na shangazi yako anaitwa hivi na hivi na hivi. Na watu wanashangaa, hey, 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 anasema kweli. God ipo, can I God ipo, God ipo, can I prophesy? Yaani vituko vya hali ya juu. Laiti wapendwa wangejua ya kwamba Roho Mtakatifu aliye naye anajua yote, hata mafumbo ya Mungu. Naweza kujua mbingu zinaniambia nini, zinaniwazia nini katika maisha yangu. Naijua kesho yangu, naijua milele yangu katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Roho wa Bwana anajua yote. Anakujua mwanzo wako, anajua mwisho wako, anajua kufanya biashara, anajua namna ya kukufundisha hata kutriti mume wako. Utalielewa huko mbele ya safari. Lakini nakwambia Roho wa Bwana anajua yote. Mwambie mwenzako, Roho wa Bwana anajua mambo yote. Usikii raha kukaa na mtu anayejua mambo yote. Nyinyi mlipokuwa darasani, kama mlikuwa mnafurahi kukaa na mtu ambaye at least unasikia anajua, ili umwangalizie angalizie kidogo. Kama ulikuwa unafelifeli hesabu unakaa, naambia naomba nikae na wewe kwenye mtihani wa hesabu, afu naomba usifiche. Na chapa ukiwa na nini unaandika na unakuwa unaweka hivi karatasi. Nakumbuka jamaa mmoja hivi alikuwa anatupigaga tukiwa shule ya msingi. Alikuwa jamaa kubwa sana lakini kichwani hamna kitu. Sasa kwa nakaa na mimi ndio nilikuwa nakaa naye darasa naye. Na mimi nilikuwa namkomesha, nikiona mtihani mgumu nikifanya nafunika hivi. Anakaa anaangalia mwalimu hajatukana, nilikuwa kwenye. Tukitoka nje nilikuwa nimemkazia ananipiga ukuta. Kama kuna watu wanatamani kukaa na watu wanaoangalizia, nataka nikwambie utamani kujazwa Roho wa Bwana ambaye anajua mambo yote katika jina la Yesu. Tunaweza kuangalizia mambo ya ndoa, tunaweza angalizia mambo ya huduma, tunaweza angalizia mambo ya maisha kutoka kwa Roho wa Bwana aliye hai. Haleluya, haleluya, haleluya. Tumsifu Yesu Kristo. Jina la Haleluya. Namba ngapi? Namba 4. Namba 4. Nimeambiwa mnapenda muda kutunza sana hapa, na mimi natamani nitunze muda. Haleluya. Namba 4. Huyu Roho wa Mungu anaweza mambo yote. Is omnipotent God. Kitabu cha Luka sura ya kwanza mstari wa 35. Luka sura ya kwanza mstari wa 35. Wangapi wanasikia kufundishika? Umesikia raha eh? Sasa hii darasa, injili darasa, tunakwenda mpaka Jumapili katika jina la Yesu. Anaweza mambo yote. Kitabu cha Luka sura ya kwanza mstari wa 35 na kitabu cha Zakaria sura ya 4 mstari wa 6. Nataka nikwambie usiwe na hofu kabisa wiki hii. Kuna mambo makubwa yatatokea kwenye maisha yako, iwe ni afya, iwe ni huduma, iwe ni eneo lolote la maisha, kuna vitu vikubwa vitatokea katika jina la Yesu. Kitabu cha Luka sura ya kwanza na mstari wa 35, Mariamu anaambiwa utamzaa mwanamke, utamzaa mwana na hajui mume bado. Biblia inasema, akasema inawezekanaje jambo hili? Akamwambia sikiliza wewe. Malaika anamwambia sikia, Katika nafsi za Mungu kuna nafsi ambayo inashughulika na mambo yale yasiyowezekana. Inapokuwepo hiyo, mambo yasiyowezekana yanawezekana katika jina la Yesu. Hebu tusome hapo 1, 2, 3. Malaika akajibu akamwambia, Roho Mtakatifu atafanyaje? Atakujilia juu yako, na nguvu zake aliye juu zitakufunika kama kivuli. Kwa sababu hiyo sasa, hicho kitakachozaliwa kitaitwa kitakatifu, mwana wa Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Zakaria sura ya 4 na mstari wa 6. Zakaria sura ya 4 na mstari wa 6. Zakaria sura ya 4 na mstari wa 6. Biblia inasema, tusome wote kwa pamoja kama amepata. Wakati naendelea kwa 1, 2, 3, 2, 3 tusome. Akajibu akaniambia akasema, hili ndilo neno la Bwana kwa Zerubabeli kusema, si kwa uwezo wala si kwa nguvu, bali kwa Roho yangu, asema Bwana wa majeshi. Mwambie mwenzako, wala si kwa uwezo wala kwa nguvu, bali kwa Roho wangu, asema Bwana wa majeshi. Ndio maana Yesu akawaambia wanafunzi kabla hawajaondoka, akawaambia mtapokea Roho Mtakatifu, msiondoke mpaka Roho wa Mungu atokee. Kwa sababu kuna mazingira ambayo mtafika hayawezekani, lakini huyu atakapokuwepo mambo yatatokea katika jina la Yesu. Nampenda Roho Mtakatifu, anakuwepo kwa mambo yasiyowezekana. Wakati kitabu cha Mwanzo kinaandika, Biblia inasema dunia na mambo yote yalikuwa hayana shape. Ukisoma kwa Kiingereza inasema yalikuwa formless, mambo yalikuwa hayana shape, hayaeleweki, maji yametulia, giza limekaa, limetanda. Roho wa Bwana akashuka akaatamia. Roho alipoatamia, nafsi ya Mungu Baba ikaona yote yanawezekana, akatamka nuru, ikawa nuru katika jina la Bwana wa majeshi aliye hai. Akatamka vitu vikatokea, vikaumbika tena katika jina la Yesu Kristo. Nataka nitangaze kwako, Roho ninayemsema kwako ni roho wa yasiyowezekana. Kama kuna mambo yamekaa vibaya, nataka nikutangazie wiki hii, uko uzima wa Roho wa Bwana, iko neema ya Roho wa Bwana, uko mwanzo mpya wa Roho wa Bwana. Yasiyowezekana yatawezekana. Malaika anatangaza, anasema mutapokea nguvu na Roho Mtakatifu atakujilia, na Yesu ataumbika katika jina la Yesu. Natangaza kwako lile kusudi la Bwana lililotamkwa kwenye maisha yako, kwa nguvu ya Roho Mtakatifu utapokea uwepo huo na kitazalishwa kilichokusudiwa na Bwana katika jina la Yesu. Iwe ni huduma, iwe ni afya, iwe ni kanisa, iwe ni maono, yataatamiwa na Roho wa Bwana aliye hai katika jina la Bwana wa majeshi aliye hai. Itawezekanaje? Bwana amenituma nitangaze kwa Roho wa Bwana, itawezekana katika jina la Bwana wa majeshi aliye hai. Anamwambia Zerubabeli, sikiliza nikwambie ndugu yangu Zerubabeli, wewe ninakutuma. Maandiko ya kitabu cha Zakaria, ngoja nikupe story kidogo ili uweze kuelewa nini kinaendelea. Maandiko haya Mungu anamtumia Zakaria kumwambia Zerubabeli wakati wanatoka utumwani wakiwa Babeli, wamekamatwa Babeli, wamekaa miaka 70, hawana fedha. Alafu Mungu anawaambia ondokeni, nendeni Yerusalemu, na mkifika kule mkajenge ukuta, mkajenge hekalu, mkakae humo ndani. Hawana fedha, ni watumwa, hawana chochote. Akamwambia Zerubabeli, nenda na kwa mkono wako kazi itaanza, na kwa mkono wako kazi itatimia. Anasema itawezekanaje? Akamwambia sikia, haya mambo hayawezekani kwa akili, sio kwa uweza wala kwa akili, bali kwa Roho wangu, asema Bwana wa majeshi aliye hai. Haleluya! Nataka nikwambie, sihitaji kujua historia yako kwamba wewe ni matajiri au kwamba ni maskini, kwamba ni yatima au kwamba huna mume, hata kama ni mjane. Nataka nikwambie hivi, yaliyokusudiwa na Bwana kwako yatatimia kwa nguvu ya Roho wa Bwana aliye hai katika jina la Yesu Kristo. Haleluya, haleluya. Sitakiwi kuvunjika moyo na mazingira, maana Roho wa Bwana hufanya kinyume na mazingira. Yeye ana uwezo wa kuumba yasiyowezekana yakawezekana katika jina la Yesu. Nami natangaza jioni ya leo, huyu Roho wa Bwana acha aumbe yasiyowezekana yakawezekane katika jina la Bwana. Natangaza wiki hii Zimekwambia haiwezekani. Sikia, Roho wa Bwana anapokuweko nyumbani yako na ndani yako, wewe unakuwa sio wa kanuni za kawaida, unakuwa wa kanuni za kimbingu katika jina la Yesu Kristo. Natangaza yakawezekane, natangaza yakawezekane, natangaza yakawezekana, sio kwa uweza wala kwa nguvu wala kwa akili, kwa nguvu ya Roho wa Bwana aliye hai. Rikashakatanama katika jina la Yesu. Naona watu wakifutiwa aibu wiki hii katika jina la Yesu. Naona mazingira yakibadilika, naona huduma zikibadilika, naona neema ya Bwana ikiwaatamia na kuyasababisha yasiyowezekana yakawezekana kwa jina la Yesu Kristo. Asante Roho wa Bwana, maana leo unatujilia na wiki hii utatujilia. Yaliyotangazwa hayawezekani yakawezekana. Waliosema hatuwezi toboa, tutatoboa. Waliosema tumefika mwisho, nataka nikwambie hapo ndiko mwanzo kwa jina la Bwana wa majeshi aliye hai. Hata kama walikuzika, nataka nikwambie Yesu Kristo alipokuwa amekufa, Biblia inasema yule Roho wa Bwana aliyemfufua Yesu toka kwa wafu. Sikia, walizani ya kwamba kifo ni mwisho wa Yesu Kristo, wakamweka kwenye kaburi. Hawakujua yuko yule anayeshinda kifo na mauti, na aliyesababisha kushinda alikuwa ni Roho wa Bwana. Akamwambia Yesu, utakaa kwenye mauti, utachomoka hapo. Yule Roho wa Bwana aliyemfufua Yesu toka kwa wafu ana uwezo tena kuwafufua maisha yenu yaliyokuwa katika hali ya kufa kwa jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Natangaza jioni ya leo, yasiyowezekana yakawezekana, yaliyokufa yapokee uzima, yaliyofika mwisho yakapokee mwanzo mpya kwa jina la Bwana wa majeshi na rikamanto ya bashaka rikakakarabaronde yaba katika jina la Yesu. Acha Roho Mtakatifu atamie kanisa, acha Roho wa Bwana kuatamie, acha Roho Mtakatifu akuatamie leo. Hata kama hujajazwa, pokea ujazo wa Roho Mtakatifu katika jina la Yesu. Rikashakana makoraba rindarabo sheketana mamama rikarobo shakatoyaba rikantana makora bababa katika jina la Bwana majeshi na nataka nikwambie kuna maeneo utafika pamoja na Roho Mtakatifu, maeneo ambayo wanadamu hawawezi kufika kwa nguvu ya kawaida. Kwa neema ya Roho wa Bwana utafika katika jina la Yesu. Naitangazia huduma yako kupokea mwanzo mpya, natangazia maisha yako kupokea mwanzo mpya katika jina la Yesu. Pokea nguvu mpya, pokea neema mpya. Riko shakatakaraba riakantoriaba. Yesu akawaambia, sina budi niondoke, maana yawafaa ninyi, na mimi nimetumwa kwenu niwaambie watu wa HCC, inawafaa ninyi Roho wa Bwana kukaa pamoja naye, inawafaa ninyi Roho wa Bwana kutembea pamoja naye. Ukimpata huyo umepata anayejua yote, ukimpata huyo umepata anayeweza yote, ukimpata huyo umempata anayefanya mambo yasiyowezekana yakawezekana. Oh, rikana mashakatana ma riakantoria baba barababa shakantoria ma rinda rababa barakanta na makara ya bosha rianda rababa borikanta na makara baba bosha katana ma rikarababa boshanda na makara boshaka. Inawezekana umekuja jioni ya leo na maswali ukasema, inawezekanaje jambo hili kutokea? Nataka nikwambie leo itawezekana, maana nguvu za Roho Mtakatifu zitakujilia na nguvu zake za aliye juu zitakufunika kwa jina la Yesu. Ninaomba Roho wa Bwana akujilie, Roho Mtakatifu akufunike tena jioni ya leo. Ndio maana ni shida sana kutembea bila Roho wa Bwana. Utatangatanga kuishi bila Roho wa Bwana, utatangatanga. Nami natamani sasa tunapofika mwisho, nasikia tu kuendelea kuingia kwenye maombi sasa, hata nikatishe mahali ambako nilikuwa nataka twende, ili Roho Mtakatifu atukae atujaze tena kwa jina la Bwana majeshi ya. Nataka nikwambie huyu Roho Mtakatifu ni ahadi yako kweli kweli. Mungu amekuahidia, anasema itakuwa siku za mwisho, nami nitamwaga Roho wangu juu ya watu wote wenye mwili. Wana wenu mabinti wenu watatabiri, na vijana wenu wataona maono, na Wazee wenu wataota ndoto. Mungu yuko tayari kujaza na kutumwagia tena. Huyu Roho Mtakatifu ametabiriwa, amesemwa kwa majira kama haya. Tuko tayari kumpokea katika majira kama haya. Nataka nikwambie, yuko tayari Roho wa Bwana kutujaza jioni ya leo katika jina la Yesu. Lakini Yesu anauliza, wapi wenye kiu? Yeyote mwenye kiu aje kwangu anywe maji. Natangaza leo, Roho wa Bwana yuko tayari kutujaza, yuko tayari kutembea na sisi, lakini anatafuta wenye kiu, wenye kiu, wenye kiu, wenye kiu, wenye kiu, wenye kiu, wenye kiu katika jina la Yesu, ambao watembei kwa mazoea, wanaomtaka Roho wa Bwana. Na Roho Mtakatifu anaposhuka, ashuki kwa mara moja, anashuka leo na kesho na kesho kutwa. Ndio maana alipotoka kwa mitume, ya Matendo ya Mitume sura ya 2 wakajazwa, wakaenda sura ya 4 wakamfanyia ibada Bwana wakajazwa, sura ya 5 wakajazwa, sura ya 13 wakajazwa. Roho Mtakatifu yuko tayari kutujaza tena jioni ya leo. Wote wenye kiu tutajaa tena kwa uwezo na nguvu katika jina la Yesu. Likamantokarababa. Nataka tumuombe Bwana. Namuona tayari Roho Mtakatifu ameshashuka katika jina la Yesu. Uko hapo unasema leo nataka nguvu mpya, namtaka Roho Mtakatifu kwa upya tena, nataka kujawa na kufurika tena. Uliwahi kujazwa, utajazwa tena. Ukuwahi kujazwa, utajazwa upya. Roho alipungua, utajazwa na kufurika katika jina la Yesu. Natamani tunapomaliza, kwa sababu ni mwanzo wa semina hii, kama uko hapo unaweza ukasogea mbele katika jina la Yesu. Tuombe tukiwa kwenye madhabahu. Njoo hivyo hivyo na nguvu zako, na mashemasi wakae huko waangalie vitu vya watu. Nataka tumwambie Bwana leo, mahali hapa patikiswe, tujazwe na Roho wa Bwana. Mahali hapa patikiswe, tujazwe na Roho wa Bwana. Rikamantoriabashanalaba lirabarababarababaраkantoriaba jeketakanamamamandoria. Inua tu mikono yako juu. Roho wa Bwana yuko hapa, yuko tayari, yuko tayari kutujaza katika jina la Yesu. Inawezekana kuna maeneo ulimkosea akaondoka, lakini ni wakati ambao tunarudi tena kwa toba kwa Bwana. Tunamwambia Roho Mtakatifu, tunakutaka. Tumegundua pasipo wewe hatuwezi, tumegundua pasipo wewe hatuwezi, tumegundua pasipo wewe hatuwezi. Inua tu mikono yako, naziona nguvu nyingi hapa katika jina la Yesu. Tayari watu wameanza kujazwa na Roho Mtakatifu kwa jina la Bwana majeshi haya. Kuna watu watashindwa kusimama, kuna watu wataona moto umeshuka kwenye vichwa vyao, kuna watu watasikia baridi, kuna watu watasikia kutikiswa katika jina la Yesu. Mungu Roho Mtakatifu, umenituma Bwana HCC kwa majira kama haya, niwaambie watu wako ya kwamba wewe unatamani kutujaza, na unapotujaza matokeo makubwa yanatokea. Ninakushukuru Roho Mtakatifu kwa sababu uko tayari kutujaza tena, kwa sababu uko tayari kutufurikisha tena. Tuna kiu na wewe, tuna haja na wewe, tunakutaka wewe, wewe peke yako. Tumetembea wenyewe imetosha. Ndio maana tumekutana na magumu, tumekutana na mambo tusiyoyajua, hayakuwezekana kwetu, lakini Bwana tunakutamani jioni ya leo. Shuka tena Roho wa Bwana, nakutamani jioni ya leo. Shuka tena, shuka tena kwa mama huyu, shuka tena kwa baba huyu, shuka tena kwa kijana huyu, shuka tena kwa ndugu huyu, shuka tena juu yangu katika jina la Yesu. Samehe Bwana uovu wote tuliofanya ukakufanya Roho Mtakatifu ukaondoka kwetu. Tusamehe Roho Mtakatifu, tutakase Roho wa Bwana, safisha kila mmoja, takasa kila mmoja, safisha kila mmoja katika jina la Yesu. Pokea sasa nguvu za Roho Mtakatifu, pokea sasa Roho wa Bwana, pokea sasa Roho wa Bwana, pokea sasa ujazo. Furika tena katika jina la Yesu, furika tena katika jina la Yesu, furika tena katika jina la Yesu, furika tena katika jina la Yesu. Roho Mtakatifu, chukua nafasi sasa, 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 chukua nafasi sasa. Nguvu zote za giza, nguvu zote za kuzimu ziachiliwe katika jina la Yesu. Roho Mtakatifu, chukua nafasi sasa, chukua nafasi sasa. Roho wa Bwana, chukua nafasi, chukua nafasi sasa. Roho wa Bwana, chukua nafasi, chukua nafasi. Roho Mtakatifu, likapapapapapapapos likarobosheketa likarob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 ashaka tarabababashakantoria likantoria boboboshaka likapopopopoposhe likarobosheketoria likantoroboboboshekato likatoroboboboshekantorobo likapapapapappo shandoria bakantoria bo katika jina la Yesu. Rikarabababababa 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 katika jina la Yesu natangaza, pokea, pokea sasa kwa jina la Yesu, pokea sasa.
Ondoke, iachie maisha yako kwa jina la Yesu.
Bwana shuka, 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 kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu.
Navunja nguvu za giza, navunja nguvu za giza katika jina la Yesu. Nakemea roho za mapepo, navunja kila nguvu za adui zilizoshika maisha yako katika jina la Yesu. Kila kilichoshika kiachie, kila kilichoshika kiachie, kila kilichoshika kiachie, kila kilichoshika kiachie. Nataka nitangaze kwenu leo, Roho wa Bwana wa yasiyowezekana amewatamia.
Bwana unatembea, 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 Bwana unashuka, Roho unashuka,
Roho wa Bwana wa yasiyowezekana amewatamia, ameliatamia kanisa, ameliatamia kanisa, ameliatamia kanisa katika jina la Yesu. Katika jina la Bwana majeshi katika jina la Bwana majeshi endelea kuiachilia katika